Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii nami kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Rais. Kwanza kabisa napenda kutoa pole kwa familia ya Mzee Waheke kwa kifo cha Mzee Waheke, lakini pia kwa familia ya Mzee Mantago kwa kifo cha bibi yetu mpendwa Boke ambaye amefariki muda mchache katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Mwenyezi Mungu azilaze roho hizi mahali pema peponi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajielekeza tu kwenye hotuba ya Rais ukurasa wa 66 ambao amezungumzia kuhusu elimu. Kama taifa tunatakiwa kuwekeza kwenye elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia tulivyo sasa, elimu ya msingi, sekondari na hata vyuo vikuu bado tuna changamoto kubwa sana. Na ili tuweze kuwa na elimu bora na kupata wataalamu wa fani mbalimbali ambao wamebobea na kuweza kupunguza umaskini katika taifa letu na hapo kukuza uchumi, lazima serikali itoe kipaumbele kwenye elimu. Leo ukiangalia Mheshimiwa Naibu Spika, miundombinu bado iko dhofuli lahal. Tuna shule watoto wanakaa chini ya miti, watoto wanakaa kwenye mawe, walimu ofisi zao ni kwenye miti. Leo hatuna madawati, hatuna vitabu vya kutosha, walimu hao baadaye wapate motisha, wengi hawana mishahara, hawana nyumba. Sasa haya yote tusipoyaboresha hatutakuwa na watu ambao wameelimika na taifa liloelimika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa uchache sana hapo ningeshauri kwamba katika kutatua tatizo la upungufu ya walimu mashuleni, serikali iliondoa walimu wengi sana kupitia vyeti feki, lakini haikuweza kufanya replacement. Hao walimu walikuwa kwenye payroll tayari. Tunategemea pamoja hata kabla hawajaondolewa walimu wa vyeti feki, bado kwa tuna upungufu mkubwa sana wa walimu. Unakuta shule na mwalimu mmoja, walimu wawili. Unategemea kupata watoto wafaulu katika hii shule. Serikali iharakishe kwanza kureplace wale wote ambao tulikuwa kwa vyeti feki, maana Watanzania wengi wako mtaani ambao wana sifa za kuwa walimu waweze kuajiriwa, lakini pia kufidia shule hizi ambazo hazina walimu wa kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye vyuo vikuu amesema anaongeza bajeti ya wanufaika wa mikopo ya vyuo vikuu. Ni jambo jema sana. Hata kwenye kampeni yake 2015 alisema hataona mtoto wa Kitanzania ambaye ana sifa za kwenda chuo kikuu anakaa bila kupata mikopo. Sasa kupata mikopo ni jambo moja na jema, lakini hawa wanaokuwa wananufaika na hii mikopo baadaye wanakuja kukaa kwenye kaa la moto. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona sheria ile ya 2004 na marekebisho ya 2016. Makato ni makubwa sana. Ukisema huyu Mtanzania unamkata 15% ya mshahara wake baada ya miaka miwili tu alivyomaliza kuhitimu kama ameajiriwa, na kama hajaajiriwa atatakiwa kulipa 100,000 bila kujalisha anazipata wapi. Unamkata 6% ya kulinda thamani ya fedha. Anakatwa 10% iwapo amechelewesha kama penalty. Anakuja anakatwa 1% ya kusimamia ule mkopo. Bado huyu anakatwa makato mengi, kuna NSSF hapo 10%, akatwe bima, pay as you earn ambayo tunaipigia kelele, kodi ya wafanyakazi ni kubwa sana, haijawahi kurudi hata kwenye single digit. Huyu Mtanzania atabaki na shilingi ngapi? Na hapa anatakiwa akope. Hata sio bunge tumekuja hapa tumekopa. Yaani ule mshahara wetu tumekopa. Sasa umwambie mfanyakazi ambaye ana marongo mengi ya makato, bado inabidi akope na yeye aanze kujinufaisha, atakuwa anabaki na shilingi ngapi? Mheshimiwa Naibu Spika, niliuliza swali hapa na waziri hakunijibu kifasaha, ingawa alisema makusanyo tunaweka hivi, makusanyo yawe mazuri, tumekusanya 46%. I think tatizo ni recovery system ya kuweza kupata Hii mikopo iweze kurejeshwa na sio kuongeza rate za kufanyabisha makato. Kama taifa, in fact ilitakiwa tuwekeze kupata wajuzi wa fani mbalimbali at the level of university. Tena tungekuwa tunawapa mikopo kwamba warejeshe tu bila hizo maribariba mengine, na tuwape muda. Sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, unakuta wengi hasa ambao hawajaajiriwa wanajificha, hawezi akafungua hata account, anaogopa, yani kama najifanyia biashara zangu, au naweza nikaingia tu mkataba wa ajira hizi ambazo sio za serikalini ili nisigundulike, nisije kukatwa hayo makato ambayo mmeyaweka. Sasa haya kwanza anapelekea mosi, hata mabenki yetu yanashindwa kupata hao wateja, sababu nikiamua kujificha hata benki sitafungua. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, hata nyie serikali kwa kufanya hivyo mnakosa mapato. Ili tuweze kupata marejesho ya boost kutoka asilimia 46 tupunguze ije 8 hata 5, watakuwa wengi ambao wanaleta marejesho haya na watoto wetu wengine wengi wataweza kufaidika. Naomba sana serikali mlichukue ili mlifanyie kazi. It's a burden to these people ambao wanakopa, ambao ni watoto wa kimaskini. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Kiswaga Jackson.
Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, muombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma muombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.